Yo, mambo vipi? Karibu mtazamaji wetu, hii ni Triple T Show, show number 1 Kenya, ambayo inakuletea wewe mtazamaji wetu vipindi tofauti tofauti, ikiwemo watu ambao wanafanya kazi za kipekee sana kupitia vipawa na talanta. Mimi ni host wako ambaye anaitwa Kagiri Kinoti. Host anaitwa nani kwa Kiswahili? Wacha tukajulie mbele. Yo. Yo, mambo vipi mtazamaji wetu wa Triple T Show? Leo kama unavyoona niko hapa mahali kunaitwa Kutus kwa Kamji Graphics Center. Na nilikuwa nataka tuweze kuongea na huyu kijana kwa sababu anafanya kazi unique sana, anafanya kazi ya graphics. Graphics ni nini? Graphics ni urembo ya magari ama mapikipiki, lakini wacha tusikie kutoka kwake yeye mwenyewe. Habari yako?
Mzuri sana.
Unaweza ukatuambia labda majina yako, unaitwa nani na unafanya kazi gani na unaishi wapi?
Kwa majina yangu naitwa Gashoka Ndung'u.
Aha.
Kwetu nimetoka side za Kiambu County, lakini jina ya kazi ni Kamji Graphics Kutus.
Mhm. Okay.
Yes.
Kutus Kirinyaga.
Kutus Kirinyaga.
So wewe ni mtu wa Kiambu lakini unaishi Kirinyaga.
Mimi ni mtu wa Kiambu, lakini kazi ni Kirinyaga na kuishi ni Kirinyaga.
Ah, hiyo ni vizuri sana. Na tulikuwa tunataka kujua labda hii kazi yako, sababu tumeona ni kazi smart sana. Ulianza hii kazi yako lini na ulianza aje na uligunduaje unaweza ukafanya hii kazi?
Hii kazi nilianza nilipomaliza kidato cha nne, ilikuwa mwaka wa 2016 ndo nilifanya mtihani wangu wa kidato cha nne. 2017 juu ya hali hivi nikakuja nikaanza kurembesha pikipiki kidogo kidogo. Babangu alinishika mkono kidogo akanionyesha hapa kunaenda hivi, hapa kunaenda hivi, hapa kunaenda hivi. Lakini mimi sikumwangusha, tukajaribu tukajaribu tukang'ang'ana hadi tukajipata sasa hapo kwenye tuko sasa. Lakini kitambo nilikuwa naenda outside catering, sikuwa na pahali naweza ita pangu. So nilikuwa naenda stage za mapikipiki nawapata, naongea na wao tunatengeneza kidogo kidogo hivi unapata kidogo, sometimes unakosa, but siku give up. Niliendelea nika 2018 tukaweka ka base, tukang'ang'ana tukang'ang'ana kabla watu wajue, najua ina take time kidogo.
Okay.
Sasa time yetu walijua, watu wakaendelea kujua, sana sana ilikuwa wa pikipiki. Sasa after all wa magari tukaanza ku upgrade hivi hadi kwenye tumefika sasa.
Ah, hiyo ni vizuri sana. Umesema hii kazi baba yako ndiye alikufundisha.
Kazi babangu ndo alinifunza, ka introduce vizuri hadi tukaendelea hivyo hivyo.
So yeye ndiye alikuwa anafanya hii kazi before umalize shule alafu ukamjoin.
Yes. Yes, alikuwa anafanya kazi, sasa akani introduce kwa hii kazi.
Na sasa venye alikuintroduce kwa hii kazi, aliwacha ama bado anafanya?
Bado anafanya hata kama anafanya zingine, anachanganya, ako na shughuli zingine zingine.
Ako na shughuli zingine zingine? Okay, hiyo ni
Lakini bado anafanya, kuna place yenyewe Kagio anafanyia.
so mko na branch ingine Kagio.
Kuna branch ingine Kagio kama hii, sasa ameajiri watu, sasa wanafanyia hapo.
Okay, so unaweza ukatuambia maybe venye ukiamka asubuhi tupeleke na schedule yako venye unafanyanga, unaamkanga saa ngapi, unaripotingi kazi saa ngapi na unafunga saa ngapi?
Yes.
Ama your daily schedule unafanyanga nini kwa siku?
Kama kawaida hii kazi yetu si kazi ya yenye huwa inaanza mapema sana.
Ehe.
Kama kuamka mimi nafaa niwe kwa kazi saa 2, so unaona hakuna kuamka mapema sana.
Ehe.
Kazi huwa naingia saa 2 ama pengine saa 3, but kuna wengine wanafungaga mapema.
Okay. Ni nini ilikuinspire kufanya hii kazi ukasema sitaenda kukua daktari ama sitaenda kukua pastor, ukakuja kufanya kazi ya kurembesha magari na mapikipiki? Nini ilikuinspire? What inspired you?
Mimi napenda kuchora sana.
Okay.
Mimi ni artist. Hakuna kitu siwezi chora.
Okay.
So from nikiwa mtoto nilikuwa nachora chora hivi, shule hakuna mtu alikuwa ananishinda kuchora. So hiyo ikakuwa ni kama passion yangu. So nilikuwa nataka kuiachieve. Nichore kwa mkono, kwa computer ni design na najua hizo vitu zote. So singetaka daktari ama nini kwa sababu hii ilikuwa ni kama talent yangu ya kuchora.
Okay. So hata mimi unaweza ukanichora
Hata wewe naweza nikakuchora.
venye tu nakaa.
Venye tu unakaa.
Haya, mtazamaji wetu, tutaona picha yangu baadaye. Wacha tumalize hii interview. So unaweza ukatuambia kwa hii kazi yako ni nini unapenda sana kwa hii kazi yako yenye unasemanga kama si hiyo kitu siwezi nikakuja kwa hii kazi?
Mimi napenda kuchora.
Aha.
Alafu napenda kuinterfere na watu sana. Sana sana watu wa pikipiki. Mimi napenda kurembesha pikipiki sana.
Aha.
First, watu wa pikipiki hata ukisikia watu na huko wakisema wanakuanga roho sijui nini, kwangu sichukuliangi kama ukweli, kwa sababu watu wa pikipiki ni watu roho safi sana na wako na pesa.
Aha.
So hiyo mimi napenda kurembesha pikipiki kwa sababu huwa inaleta pesa kwa haraka sana. Na customers wanakuanga very loyal.
So watu wa pikipiki ni customers wako wengi.
Huwa nimewasalute sana watu wa pikipiki sana.
Watu wa pikipiki mmepigwa saluti kila mtu mahali yako, salutikeni. Na sasa kwa hii kazi yako kama kazi zingine, unaweza ukatuambia kwa hii kazi yako kama kuna challenges, kuna zile challenges zenye unapitianga ama hii haina challenges?
Kama kawaida hakuna place hakunanga challenges.
Aha.
Challenges ziko everywhere.
Okay.
Challenges ya kwanza ya hii kazi yetu ni weather.
Eh.
Kama hakuna jua, hakuna kazi inaweza fanyika. So huwa tunategemea, so weather huwa tunaangalia sana kwa sababu kukinyesha sometimes, si ati tuna hate mvua ama nini, lakini kukinyesha sometimes sticker haiwezi shika, ukipakia mtu karangi haitakauka kwa haraka umfanyie nini.
Aha. Aha.
So weather ni challenges. Challenge
Eh.
ingine ni kanjo. Sometimes unajua kwenye
Eh.
tumeweka biashara zetu si mahali permanent, so sometimes huwa tunasikia mtabomolewa, mara mtafanywa nini, lakini all those huwa Mungu anatusaidia, kazi tunafanya haina challenges mingi.
Okay.
Yes.
So challenges ziko lakini
Challenges ziko lakini si mingi.
okay. Na sasa kwa hii kazi umeifanya miaka ngapi sahii?
Hii kazi nimeifanya from 2017 January up to now, up to date.
Hiyo ni karibu miaka 5.
Almost 5 good years.
Almost 5 years.
Yes.
Na unaweza ukatuambia kama utasikia uko safe ndo kama utajisikia uko safe eh? Unaweza ukatuambia per day huwa unatengeneza pesa kama ngapi per day?
Hiyo ni swali nzuri sana, lakini sitakwambia huwa napata pesa ngapi, lakini nitakwambia tunakuanga wangapi.
Eh. Aha. Mm.
Mimi ni mwenye hapa, kuna kuanga na watu wengine wawili na kuna kuanga na watu wengine watatu wa kazi.
Eh. Eh. Eh.
Mi naitwa Karanja, nafanya kazi ya kushona covers hapa kwa Kamji Graphics. Tunaweka gari covers, tunaweka pikipiki na bado tunaweka hadi hizi covers ngumu za kiti za nyumba. 2018 ndo niliingia hapa, tukashirikiana kuchora hivyo, nikajua kutengeneza covers, tukaanza kazi. Kwa hii kazi nimejifunza mambo mingi sana juu kwa kama nimejifunza kukaanisha na watu. Hakuna kitu mzuri kama kukaanisha na watu. Hawa watu wa pikipiki wenye wanakuja hapa, tunaongea nao, kujua kuongea na watu, nimejua vizuri sana bila kubishana na watu. Nimejua kuchora, nimejua kazi mingi, kutengeneza, kuoperate computer na nini, kutengeneza banners, hizo zote nimejulia tu hapa.
Naitwa Anjeri, naishi hapa Kutus. I'm a student but nafanya kazi hapa kwa Kamji Graphics part time. Mi naweza ambia wasichana wenye wako huko nje, like ile kazi umepata, we piga hustle. Bora tu upate like what you need.
Mwenye alinileta hapa, naweza mwambia Mungu amsaidie sana, nimwambie asante sana sababu ndiye amenifikisha hapa. Na nimwambie venye alinishika mkono, aendelee kushika wengine mkono. Vijana wako huko nje, mimi naweza waambia hivi, msiseme hakuna kazi. Kazi mtu ukiwa na passion ya kufanya kitu, kazi ni mingi. Bora tu wenye utashika ufanye kazi ukiwa umeipenda. Kazi yenye utafanya usikuwe na madharau kwake, ukuwe unafanya kazi ukiwa umeheshimu watu, na kwenye utapelekwa ufanye kazi, ufanye kazi bila kuangalia ati ni mtu fulani unafanyia, usijue unafanya kujifaidi wewe mwenyewe.
Kwa majina mi naitwa Anthony Choba Deri, nafanyanga hapa kwa Kamji Graphic Kutus na nakuanga department ya tinting, nawekanga tint za gari na za pikipiki. Na ningeomba tu kaa kuna vijana wanataka kazi, tunaweza wasaidia tu wakuje tukue pamoja, alafu sana sana wale waheshimiwa wanaitisha kwa hii kichaguano, wenye wanaitisha kiti, tunaweza taka watupatie kazi ya Kubrand hizo gari za kampeni.
Mtazamaji wetu, kama unavyosikia, hapa ni Kutus kwa Kamji Graphics, na tumekuwa tukiongea na yeye sana na ameweza kutueleza kwamba alianza hii kazi 5 years ago, aliweza kufundishwa na baba yake na anaendeleza mpaka saa hii. Na nimefurahi sana na najua pia umefurahi kwa sababu ame provide job kwa youth, na hiyo ni vizuri sana. Hiyo ni vizuri kabisa kwa sababu umeweza kuemploy vijana. Sasa umesema hakuna biashara nyingine unaweza ukafanya kama sio hii ya kuchora.
Hapana, sidhani kuna biashara ingine naweza fanya.
Na vijana wenye wako hapo nje, kuna vijana wengi sana wako hapo nje wanatuangalia, wanasema hey, walikuwa wanasema before, walikuwa wanasema hakuna kazi. Umeona? Wanasema Kenya hakuna kazi.
Hakuna kazi.
Unaweza ukawaambia aje wako hapa? Hebu waambie. Unaweza ukawaambia aje?
Mimi kwa vijana wanasema hakuna kazi, kazi iko. Na nikitetea vijana sana, kitu yenye inakosa ni mtu wa kuwashika mkono. Atoe hapa ushago, washike awambie ni hapa, hata kama ni 2 weeks. Awashike awambie, sasa ni hapa, fanya hivi. Vijana si lazy sana. Wengine kuna lazy lakini wengine wanakosa watu wa kuwashika mkono kabisa. So naomba kama uko na uwezo wa kushika mtu hapo ushago mkono, umlete town kidogo kidogo, hata kama utampeleka kwa car wash, ajiinue kidogo, ni hivyo atatembea.
Okay.
Kama mimi nilishikwa from the bottom, sasa unaona niko bado naendelea.
Kwa hivyo vijana wajitume.
Vijana wajitume na hii nikiongea huwa sana sana nitahimiza wenye wako na uwezo wa kuchukua vijana wadogo wadogo, at least wajiinue kidogo. Unajua kuna furaha sana ukiinua mtu
Tuna grow kwa kuinuana.
kwa kuinuana. So unainua mtu hata kama ni nani ama nani, wewe usiangalie hata kama atafanya nini afterwards ukimuinua.
Okay.
Unajua kuna wenye hawananga shukrani, unamuinua sasa tena anaona kama si kazi.
Okay.
Hata kama hatapata shukrani, bora tu amejisaidia na tumepunguza umaskini katika nini yetu, katika eneo zetu.
Nchi yetu.
Yes.
Hiyo ni vizuri sana. Unaweza ukapatia mtazamaji wetu namba ndio in case anaweza taka kukufikia, anaweza kufikia kwa namba gani?
Kunifikia utanifikia kwa 0795 589966.
Mtazamaji wetu wa Triple T Show, leo tumekuwa Kutus hapa kwa Kamji, na tunakushukuru sana kwa kuwa tuned. Tunakuomba ukae tu tuned hapo, tuende kwa next show hapa hapa UTV Kenya. Asante sana. Mambo vipi? Karibu tena mtazamaji wa Triple T Show. Hii ni show number 1 Kenya, show ambayo inakuletea vipindi tofauti tofauti, na siku ya leo tuko upande wa Githure, na show ya leo ni interesting sana kwa sababu tuko na mama hapa ambaye anafanya kazi za kipekee sana, na ningetaka mtu wangu wa kamera aweze kumwangalia ndo tuweze kujua anaitwa nani. Habari yako mama?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Gladys Marigu Mutei.
Na unafanya kazi gani? Unaweza ukaambia mtazamaji wetu unafanya kazi gani?
Mi nafanya kazi ya ukulima, nalisha ng'ombe na kuku na biashara zingine
Okay. So basically wewe ni mkulima. Unafanya kazi ya ukulima.
ya ukulima.
Na hii kazi ya ukulima nani alikufunza ama hii kazi ulianza lini?
Hii kazi ya ukulima nilianza kama miaka 15 iliisha.
So umekuwa tu ukifanya ukulima, na ni nani alikufundisha hii kazi ama ulijifunza wewe mwenyewe?
Wakati mama alikuwa hai, ndio alikuwa ananifunza kulima, akipatia watoto wake yani kahawa, walimie na mimi ananipatia. Sasa hiyo kazi nilianza nikiwa katoto kadogo.
Okay, ndo ukaingia sasa kwa hii shughuli ya ukulima kabisa.
Nikaingia hapo kabisa.
Hiyo ni vizuri sana kwa sababu hata sisi tulipokuwa wadogo tulianza kufundishwa kazi ya kazi mbalimbali. Kwa hiyo sasa unaweza ukatuambia kutoka asubuhi unapoamka asubuhi, unaamkanga saa ngapi na unafanyanga nini kitu ya kwanza na huwa unalima saa ngapi? Unaweza ukatuambia?
Mi asubuhi naamka, napikia watoto wangu, niko na watoto watatu. Kijana moja ako form 3, anaenda form 4, lakini hao wengine ni wa primary na huyu bado hajaingia.
Okay.
Lakini nikiamka nawapikia, alafu naenda kukatakatia ng'ombe. Saa hii sina mahali pa kulima masukuma.
Okay.
Nilikuwa nalima masukuma kitambo, lakini shamba ikaisha. Saa hii tu nikiamka nafanya hiyo tu kazi ya kuwatengeneza watoto na kuku na ng'ombe hivyo.
Unaweza ukatuambia ni nini ilikuinspire ukaanza hii kazi ya ukulima? Ni kujisikia ulijisikia, mbona hukuenda kufanya kazi ingine ukasema wacha nifanye kazi ya ukulima si kazi ingine?
Ile kitu inanifanya nifanye hii kazi juu naona siendi sana. Si unaona matembezi yangu ni ngufu. Sasa nikisema niweke kazi kwa huku town, naona ni ngufu kuenda.
Okay. Na nini unapenda sana kwa hii kazi yako? Nini yenye unasema kama sio hii kitu siwezi nikafanya hii kazi ya ukulima?
Ni ile kitu napenda sana ni kuku na ng'ombe. Juu nikilisha hii ndegwa inanipatia sumu, alafu kuna wakati ninauzia watu sumu, kuku nayo nauza yani vifaranga ama mayai. Sasa hiyo kitu inanisukuma kuwalea watoto.
Okay. So kwa hii kazi yako unaweza ukatuambia ni nini umeweza kuachieve, ni nini imeweza kukusaidia kutoka ulipoanza?
Wakati nilipoanza hii kazi yangu, nimeona imenisaidia kumsomesha huyu kijana. Juu nilikuwa natoa pesa hapo kwa kuku, nikapeleka shule. Saa hii huyu mtoto, huyu kijana wangu ako form 3, anaingia form 4. Na hiyo kazi ndio nilikuwa nafanya.
Unafanya.
Hata sikuwa nalima masukuma hata nini. Nilikuwa nafanya kazi ya kuku hapa nje, alafu nikapeleka school fees huko shule. Na sikuambia hata mtu mmoja anisaidie, lakini nilikuwa tu ni vile tu watu wanapeangwa bursary hivi, na saa hii amefika hapo na hii kazi yangu. Sasa niliona hiyo kazi ilikuwa poa, juu ilikuwa
Inakusaidia.
inanisaidia hii ya kuku.
Okay. Na sasa kwa hii kazi kama kuna kazi yenye unaweza sema kama si kazi ya ukulima naweza taka kufanya kazi fulani.
Mi nasema Mungu akinibariki hii ndegwa yangu ikikuwa imekuwa kuwa kidogo na huyu mtoto akuwe mkubwa aende shule, nitaenda nifungue ka job huko Githure, alafu nianze kazi ingine.
Okay. Na kwa mtazamaji mwenye ako pale, mwenye anakuangalia pale kwa TV, mwenye anasema hakuna kazi. Kuna vijana wenye wako pale nje, unaweza ukawaambia aje? Mwingine anangoja tu kazi ya ofisi. Unaweza ukamwambia aje?
Sasa nasema vijana wako hapo nje, nawaambia watafute kazi kwa bidii. Juu kazi iwezi kukuja ikutafute kwa nyumba. Sasa wajaribu mpaka utafute kazi, juu kazi itakufanya ukue mtu anakaa vizuri.
Vitu za wenyewe.
Wasiende kuiba vitu za wenyewe, watu wasiende kusuna makandania juu ati wamekosa kazi.
Wajitegemee.
Wajitegemee. Alafu mkipata pesa vijana, niwaambie ukiwa na shamba usikatae kulima. Juu saa hii ningekuwa na shamba mungekuja kuangalia maboga nini hapo, juu napenda hiyo ni nini yangu. Yani najua hiyo ni kalama yangu ya kulima. Sasa mfanye kazi mpaka mjisaidie vizuri. Juu hata huyu kijana wangu mnasikia ako form 3 anajua kulima matunda hii ya damu. Sasa ukienda mahali anapeangwa tusamba analima. Ni mfanyikazi, hata mimi ni mfanyikazi kabisa. Ni vile hatuna saba. Sasa kijana, mfanye kazi kama watu tunatarajia yani siku injao. Na waweke nguvu juu Mungu anashughulikia hapo, yani anaweza ingilia hapo kwa nguvu za mikono yao.
Yako. Okay.
Sasa niwaambie wafanye kazi juu nikiwa hapo kwa wheelchair kazi nafanya na watoto wangu nawalea. Hata wakikunja kijiji nakaa hapo kwa area, watoto wangu hawaingiangi kwa watu, wanakula mikono yangu, na wafulia nguo, ile kazi yote ya mama nafanya.
Hiyo ni vizuri sana. Mtazamaji wetu, kama unavyosikia leo tumekuwa na Gladys na hapa ni Githure, na kama unavyoona Gladys anajifanyia kazi hata kama ako kwa wheelchair. Anasema ulemavu sio kukosa kazi, so anafanya kila kitu. Na hiyo ni challenge kwako wewe kijana mwenye uko hapo. Ulikuwa unasema hakuna kazi, kazi ndio hii umeiona, na tunaendelea, Triple T Show inaendelea kila siku, tunaenda kila mahali kukutafutia wewe show mpya ambao watu wanafanya kazi za kipekee. Asanti sana, kaa tu hapo hapo, usitoke UTV. Asanti sana.